Chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwa mkono wako wenye nguvu watoke. Tunaomba haya tukiamini.
Chukuliwa kutoka kwenye gari na kuanza safari katika sehemu maalum wakati tunapobebea mwili huo. Dr. Reginald Mengi nyumbani kwake hapa Machame ambapo.
Kama ambavyo tumekuwa tukisikia kutoka shuhuda za wengi walivyomfahamu Dr. Reginald Mengi, wengi wakishukuru, wengi wakielezea jinsi ambavyo Dr. Mengi aligusa maisha yao. Mtu wa namna hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na kwa kuwa Mungu amependa kumchukua, kwa kweli sisi hatuna la zaidi ya kusema Mungu timiza mapenzi yako. Lakini vile vile tunamwomba Mungu awafariji wote ambao tumeguswa na msiba huu. Na kipekee Mungu afariji mwenzi wake na watoto na awafariji familia nzima. Ndugu wapendwa, wakati tunapoendelea kuomboleza, wakati tunapoendelea kufarijiana, tuzidi kumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya mtu huyu. Lakini tuombee sana familia ili Mungu mwenyewe aweze kuwapa nguvu yake, awabariki kwa amani yake hata kipindi hiki cha majonzi.
Amefanya mambo mengi kwa vitendo, kwa maneno na kwa mawazo. Amewainspire watu wengi sana hapa Tanzania. Alikuwa anafanya kazi kwa niaba ya Watanzania. Faida yake ambayo alikuwa anapata kwenye biashara zake alikuwa anaitoa kwa Watanzania. Hakika tumepotelewa na mtu mwema, mtu mtanashati, mtu anayependa watu, mtu anayependa maendeleo ya kila mtu, kuanzia mtu mdogo mpaka wa hali ya juu. Mimi kwa hakika Dr. Reginald Mengi sitamsahau. Dr. Reginald Mengi, wakati tunaanzisha vikundi vya vikoba kwenye jimbo la Vunjo, mheshimiwa huyu mwema sana alikuja Vunjo na akakuta wale wakina mama wanavyoshirikiana vizuri kama nyuki. Akaguswa sana na akatoa shilingi milioni 100 ambazo zimeendelea kuhakikisha kwamba vile vikundi vya vikoba viko imara, kuna wafanyikazi, kuna benki na tunaweza kulipa wafanyikazi wa benki ya vikoba, na inaendelea kusaidia wana kina mama wa jimbo la Vunjo.